Nikipiga zile follow track.
Dogo Janja ni msanii wa Bongo Flava. Alizaliwa tarehe kama ya leo Septemba 15 mwaka 1994 na siku ya leo anatimiza miaka 26. Dogo Janja alianza kuimba akiwa mdogo sana na alipewa shavu na msanii Madee. Labda leo nikuonyeshe baadhi ya maneno aliyowahi kusema Dogo Janja, mambo aliyowahi kupitia katika haso zake kabla hajawa star, na itawajenga vijana wengine kutokata tamaa.
Nakumbuka mwaka 2009 nimefika hapa nikasikia kuna wasanii wametoka Dar wamekuja kuimba. Ilikuwa tamasha la mtandao, au sio? Nilipofika hapa hivi kulikuwa kuna basi ya wasanii ambayo imekaa kule, na kama unavyojua Arusha ya zamani ilikuwa Arusha ya ile, yani unaona bana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuwasogelea wasanii, especially kutokana na muonekano wangu, nilikuwa niko rough sana. Nilienda kugonga dirisha mara ya kwanza, akaja Brother Kinkola kwanza akanitoa. Nikazunguruka upande wa pili nikagonga dirisha. Nilikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanasumbua kwenye madirisha. Gonga sana madirisha, akaja akafungua Mheshimiwa Temba, akaniambia vipi? Nikamwambia shikamoo brother, mimi nachana. Akaniambia kafika kiti cha mbele, gonga sana, mtu hajafungua. Kuja kufungua akaona Tundamani. Mimi sijawahi kumuona live, nikaona mama yangu ndo Tundamani tena. Nikakosa nguvu, kaambia tu kaka mimi naimba. Akaniambia nenda hapo mbele. Nikafika mbele, gonga sana kioo. Gonga sana, akafungua madee. Kufungua madee akaniambia wewe mtoto vipi, mbona unaletea miausho? Nikamwambia hamna bro, mimi nachana. Tukawa tunabishana pale, anataka kufika kioo. Akaja bouncer akanitoa. Nikarudi tena round nyingine kwenye kioo cha madee. Uweze amini ndo ilikuwa nafasi ya mimi kufika hapa. Madee alipofungua alifungua kwa hasira akasema kama unachana mchana sio unatusumbua sumbua. Nikaambia poa. Nikaanza kurap, nikaona watu wako interest kwenye gari wanatikisa vichwa. Nikaambiwa zunguruka. Nikazunguruka nikaingia kwenye gari bana. Hiyo siku niliosha mtaani sana. Kilichotokea, nilipoingia kwenye gari nikakaa siti moja na Tundamani. Nikaa nakaa namwangalia hivi na mshangae masikio yake bana, ndo Tundamani ameimba Neila. Sasa nikikutana naye uso kwa uso namwambia shikamo, alafu narudi naangalia mbele. Akiangalia mbele nageuka tena namshangaa, tukutana tena shikamo. Nilimsalimia shikamo nyingi sana. Nikachukua namba pale, kuchukua namba kipindi hicho sina hata simu. Nikaja hapa Triple A, alikujaga Berry Black na Berry White. Alikujaga Berry Black tu. Akasema mtoto anaweza kuimba nyimbo yangu aje. Nikaenda nikaimba mimi nataka kuwa nawe, nikaimba vizuri. Akanipa shilingi 20,000. Akanipa shilingi 20,000 kwanza nikatoka na mtiti wa watu wengi sana hii barabara mpaka Ngarenaro. Nikamwambia wajomba mimi nisameeni. Akatokea bro moja, kwa unataka nini? Nikamwambia mimi nataka simu. Akaniambia sasa simu ndani ya dukani lete hapa tukaibe tukuletee. Wezi amini simu yangu ya kwanza ilikuwa ya wizi. Mungu anisamehe. Na ndo simu iliyonifanya nikafanya mawasiliano nikafika Dar. Siku hiyo naamka asubuhi namwambia mama, hichi kitu kwanza kinaenda pia kwa wazazi. Wazazi waweze sana kuruhusu watoto wao fursa, wawape fursa, wasiwabane. Kwa mfano mimi siku naondoka naenda Dar, babangu ananiambia wewe nenda nitakupa namba ya shangazi, ukisumbua utapandishwa basi utarudi. Wenge nimefika kwa Madee kwenye begi kuna mashuka, hamna hata nguo, wenge la Dar. Kwa hiyo namshukuru sana kuwa hapa ni kuamini katika kile ambacho niko nacho na naamini kitanifikisha sehemu.
Na hiyo ndio BFB Famous Birthdays ya leo. Asante sana kwa kunisikiliza na hongera sana kwa wewe unayesherehekea birthday siku kama ya leo. Happy birthday to you. Mimi naitwa Bon Simon, mdomo wa biashara, sauti ya chocolate. If you feel me, sema yere.